Mwijaku kaziba jina la mdhamini mkuu wa Simba kulinda brand yake, ambapo imeeleza kwamba hii ni moja ya video ambapo inamuonyesha mwanamitandao Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku akiwa ameziba jina la kampuni ya Betway ambaye ni mdhamini mkuu wa Simba Sport Club wakati akiwa katika majukumu yake ya kutangaza jezi mpya za klabu ya Simba katika duka la Dauda Store, ambapo bila shaka Mwijaku kafunika jina hilo ikiwa ni sehemu ya kulinda brand yake binafsi, huku wengine wakisema ni namna ya kuepuka kuonekana akitangaza kampuni ambayo hana mkataba nayo moja kwa moja au hajalipwa kuitangaza au ni kampuni pinzani au mshindani wa kampuni nyingine anayoitangaza kama balozi inayofanya shughuli zinazofanana. Jambo hili halijaonekana kwake tu, pia lilionekana na kwa msanii nyota wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ambaye alitumbuizwa jukwani katika uzinduzi wa jezi za Simba akiwa amevaa jezi ya Simba ya msimu huu ambayo sehemu yenye jina la mdhamini mkuu ilibadilishwa na kuandikwa Simba. Kupitia mkutano matukio hayo inaonyesha ni kwamba namna gani baadhi ya nyota na mabalozi wa makampuni mbalimbali wako makini sana kwenye jukumu la kulinda brandi zao binafsi wanapojihusisha na bidhaa au nembo zinazodhaminiwa na makampuni makubwa. Kwa ujumla, wasanii wanazingatia kila kitu wanachokivaa kama sehemu ya biashara yao. Kila kipengele cha muonekano wa kinaweza kutafsiriwa na umma kama matangazo au uthibitisho wa bidhaa fulani, hivyo wanakuwa makini sana na uchaguzi zao, ambapo kwa mjibu wa takwimu zinadai kwamba huenda Mwijaku ambaye yeye ana makampuni kadhaa ambayo ana ubalozi ambayo ni ya kubeti, basi ilikuwa ni rahisi kwake kuweza kuficha kwa kuwa asije akawa ame double standard kwenye makampuni hayo, hivyo akajikuta hivyo matatani kutokana na kutangaza bidhaa nyingine. Hivyo hata kwa Alikiba pia, Alikiba ambaye yeye haamini sana kwenye michezo hii ya kubahatisha, huenda aliamua kulitoa hilo neno kwa kuwa hawezi kutangaza kitu ambacho yeye haamini kwenye hicho kitu ambacho kinafanyika jana kwenye masuala ya kubashiri. Hivyo wasanii wakubwa na wenye brandi wanajua sana kupangilia vitu vyao, ndio maana watangazi ovyo.